Wale watoto mimi niko nao nyumbani wote, mimi sijazaa na mama Rachel, wengine ni watoto wetu wa Kenya, na kuna baraka nyingi kwa yule ambaye, in fact the Bible teaches that true worship, ile kuabudu Mungu ya kweli ni kushughulikia mayatima na wamama ambao hawana mabwana. Ni Wakristo. We are Christians first. Ile kazi ya uongozi ni kazi kama ingine yeyote ya walimu na kazi ingine. So when we come to church, we come as Christians. Nataka tu nizungumzie mambo machache mlioniuliza. Kwanza, mmeniuliza ya kwamba mnataka kujenga jengo la kanisa, mahali itakuwa ofisi yenu na mahali mtafanya mambo yale mengine mumetuuliza. Vile mzee Kirenga amesema, mimi sijatembea tu namna hiyo kwa sababu mimi ni mtu wa kujipanga. So ninajipanga kiasi, na ninajipanga kiasi kwa sababu namwamini Mungu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, Acts 20 na mstari wa 35, neno la Mungu linasema, Paulo mwenyewe anasema, vile niliwafundisha kwa kufanya bidii na wasihi muwakumbuke wanyonge. Na inaendelea kusema vile Yesu mwenyewe alisema, amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So kutoa kanisani sio amri ya askofu, sio amri ya mchungaji, ni amri ya Yesu mwenyewe. So, na kwa sababu najua hivyo, ndio nimekuja hapa kuungana na nyinyi ili tuweze kufanya kazi hiyo. Lakini kabla sijasema juu ya kazi hiyo ya kanisa, mimi nimeona kwamba hata mwaliko wenu ilichelewa kidogo, kwa sababu mumenifanya nikakutana na mtoto mmoja hapa anaitwa Njeri, yule kadogo. Na huyo Njeri nimeambiwa kutoka ile children's home iko hapo. Nimeambiwa huyo story ya huyo Njeri, msichana mdogo, na imeniguza sana. Ni kwamba baba yake amefariki, mama yake ni mgonjwa sana, na imebidi maofisa wetu wa serikali wakachukua hawa watoto wawili wakapeleka kwa children's home, kwa sababu mama wao hana vile anaweza kuwachunga, kwa sababu pia anaishi kwa nyumba ya kupanga. So utaniruhusu askofu nimuambie huyu mama wenu wa county kwamba hawa watoto wawili wa huyo mama, Mama Njeri, mimi nataka kumtuma huyu mama wetu wa county aende atafutie makao huyo mama. Na in fact, that might actually have been the reason why I came to this church. Maybe I didn't come to this church for the church office. Maybe I came to this church so that I can meet this young Njeri. So nitakutafutia shilingi milioni 1 uende utafute mahali so that you can settle Mama Njeri, and nataka pia upange ili niweze kumsaidia kumwanzishia biashara kidogo aweze kufanya.
Ili watoto hawa wawili wake ambao sasa wako katika children's home waweze kurudi kwa mama wao. Na ningependa kuchukua nafasi hii niwaombe nyinyi Wakristo na niwaombe sote tukiwa Wakenya. Tuko na watoto ambao wako katika children's home na sio watoto wengi. Mmesikia watoto hawa walio katika children's home hapa ni watoto kama 80. Na ukiangalia katika manyumba yetu utakuta pale mezani kuna kiti ambaye haina mtu anaketi hapo. Ukienda pale nyumbani unakuta kuna bedroom ambaye hakuna mtu analala kwa hiyo bedroom. Mimi nataka niwasihi Wakenya, because we have our children, some of them in children's home, I want to request Kenyans, if you have an empty seat on your dining table, please take one of the children from the children's home and make them your child. If you have an extra bedroom that doesn't have somebody, please go to a children's home and take one angel in a children's home and take them to your home. Wale watoto mimi niko nao nyumbani wote, mimi sijazaa na mama Rachel. Wengine ni watoto wetu wa Kenya, na kuna baraka nyingi kwa yule ambaye, in fact the Bible teaches that true worship, ile kuabudu Mungu ya kweli ni kushughulikia mayatima na wamama ambao hawana mabwana.